Kwenda katika hatua robo fainali, ushindi wa mabao 7. Ruvu Shooting kupigwa 7 na Simba inawezekana sio story, sababu walishawahi kupigwa 7 unajua kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa katika kipindi cha nyuma. Lakini labda ambacho watu wanajiuliza, Simba ilikuwa inaonekana ikisuasua, pengine ilikuwa inahitaji nafasi kama hizi kurudisha hali ya kujiamini. Kwa kilichofanyika leo kinazidi kuwajenga Simba kiakili zaidi.
Ya, kwa kama wachezaji wamepita nyakati ngumu na at least sasa hivi baada ya kucheza mechi na Dar City nadhani ndio ilikuwa sehemu ya kubusti morali. Then unajua wamecheza mechi ya kimataifa wamepata ushindi, kitu ambacho kwa timu na wachezaji walikuwa wanaona kila mechi kwao inakuwa nzito, si kwa sababu hawapati nafasi, ni kwa sababu mpira tu hauwezi kuelekezwa kwenye nyavu. Kwa hiyo kadri nafasi zinavyopatikana unaona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wana ukame wameanza kufunga, kitu ambacho ni wachezaji ambao walikuwa wanasaidia klabu kwenye msimu uliopita. Ukiangalia Bocco ndo alikuwa mfungaji bora wa ligi, lakini alikuwa ana ukame toka ligi imeanza, na baadhi ya watu walikuwa wanashauri kwamba inatosha, lakini inawezekana baada ya timu kuanza kupata matokeo na namna alivyoingia ule mchezo uliopita ni kitu ambacho kama mchezaji kinakuongezea na kuamini kwamba sasa hivi sasa niko. Unajua kwenye kufunga ni ule umakini. Ya, ule umakini wa kujiamini, sehemu ambayo unaweza ukalipiga shuti tu unaweza ukaamua ukacontrol na ukapasia kwenye nyavu kwa sababu tu unaamini. Lakini unapokuwa kujiamini kwako kuko chini, unahisi kama nikipasia alafu nikakosa watu watasema nimeleta dharau, nimeleta mbwembwe. Kwa hiyo unachowaza kwamba nikipiga shuti nitaonekana niko serious, kitu ambacho wakati mwingine inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo mimi nadhani mechi zinasaidia sasa wachezaji kuendelea kujijenga na kurudi kwenye hali ambayo ilikuwepo kwenye timu.
Okay, kuna baadhi ya wachezaji kama walikuwa wameingia wapya kwenye msimu huu kama Peter Banda, Sako mwanzoni, kina Kanuti mwanzoni walikuwa wanaonekana kama watu wanashindwa hawa kweli watanani. Sasa hivi wanaonekana kama Peter Banda toka amerejea akitokea kwenye AFCON amekuja kama mpya kabisa. Hizi mechi mbili namna alivyocheza ni tofauti. Inawezekana sasa wanaanza kujenga hali ya kujiamini, kwa sababu inawezekana walikuja Simba tayari unajua kwa ukanda wa huku inaonekana moja ya klabu kubwa Afrika.
Ya, nadhani ya
Kwa hiyo na wao walikuja kwa kija na picha kwamba tunakwenda kucheza kwenye moja ya klabu kubwa Afrika.
kabisa.
Inawezekana ile picha ndio imewafanya kuwa hivi.
Na unajua wakati mwingine zile mechi za Simba Days za utambulisho huwa zinakuonesha ni aina gani ya klabu umeenda kucheza. Kwa hiyo mwenyewe unaona matarajio ya wale watu karibu 60,000 au 50 waliokuja kiwanjani. Kwa hiyo ni sio wachezaji wengi ambao wamezoea kucheza nyuma ya washabiki wa kiasi hicho. Yaani kuna timu walizocheza ni kama mtu anacheza Ruvushooting.
Yeah.
Anakwenda kwenye mechi, anachokiongea kocha kwenye benchi kinasikika uwanja mzima. Ni kitu ambacho yeye kazoea, lakini unakwenda pale kwenye siku tu ya utambulisho unaona ni mechi tu ya kawaida, watu wamefika kiasi kile. Alafu ukianza kuangalia ushindani wa vilabu hivi kuanzia kwenye social network ambao wachezaji wapo wanafuatilia, wanaona akifika kiwanjani anaona namna inavyonani, inawezekana ikawa ni sehemu ambayo inamuongezea pressure mchezaji. Lakini unaona kama hivi ligi ilienda, alipumzika akaenda zake kwenye AFCON, amerudi. Kwanza kuenda tu kwenye AFCON ni sawa na mtu ame graduate kwenye kitu. Kwa hiyo anajijua kwamba mimi level yangu imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo nikirudi hapa natakiwa kuonesha kile ambacho ninacho. Kwa hiyo ile kujiamini kunapomrudia yule mchezaji, basi kile ambacho anacho anaweza kuofa kwenye timu.
Na kingine pambano ni maisha ya kawaida tu ya mchezaji mpira mgeni kwenye timu mpya, kusoma mazingira na kupewa muda wa kuadopt, kwa sababu wachezaji walio wengi ambao mwataja wametoka Afrika Magharibi.
Kusoma mazingira.
Na sidhani kama Tanzania alishakuja mchezaji kutoka Mali.
Yaani kutoka Afrika Magharibi kule kuja huku.
Wengi wa Ghana, Ivory Coast, kina wao hawa, si ndio?
Mali sasa alishakuja, kuna beki mmoja yule nani?
Yule Moko
Kuna beki wao mmoja.
Nani alikuwa anaitwa
nishamkumbuka yule
Beki mmoja hivi, si alikuwa jina Kakulibali, si jina fulani hivi lilikuwa Keita.
Keita, alikuwa anaitwa Keita.
Kwa ni sehemu tofauti East Africa na West Africa, huwezi ukafananisha. Wanahitaji muda, na bahati mbaya sasa mashabiki wetu au kwetu huku sisi hatuna muda wa kumpa mtu, tunahitaji matokeo right away, akiingia tunatakiwa click.
Hakuna muda wa kusubiri.
Na ukiangalia at least wametumia nusu msimu kustadi mazingira, utamaduni, wachezaji, tabia ni tofauti na za kwao kule. Kwa hiyo with time wanaingia taratibu kwenye mifumo. Na ikumbuke alikuja mwalimu mpya tena hapo katikati, sio?
Yeah. Na pia ni wachezaji wadogo unajua. Unajua akija mtu senior at least anaweza ku take off mapema. Kwa mchezaji mdogo anahitaji muda wa kulelewa. Bado wale wanalelewa unajua, Banda wale wakina Kanuti, Sako, yani Simba inawalea ili waje kuwa wachezaji wakubwa.
Bado wadogo.
Okay, hiyo ni kuhusiana na michuano hiyo ya kombe la TFF. Bana, leo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilitoa taarifa kwenye kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ilikuwa inahusu naisoma kama ilivyo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linakemea vikali vitendo vinavyoendelea vya baadhi ya mashabiki kupiga mashabiki na viongozi wa timu pinzani. TFF inakemea vikali wale wote wanaofanya vitendo hivyo na imeanza kukusanya ushahidi wa matukio yote ya aina hiyo kupitia kamera za kurekodi matukio, yani CCTV zilizoko viwanjani. Watu wote wanaohusika na vurugu kwenye mpira wa miguu, mashabiki pamoja na viongozi watachukuliwa hatua kali za kinidhamu. Pia wote wanaotoa shutuma kwa viongozi na maneno ya kuhamasisha vurugu katika mpira wa miguu nao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Kanuni kuu ya mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana, yani fair play, ndani na nje ya uwanja. Hivyo wadau wote wa mpira wa miguu wajiepushe na vitendo vya vurugu ili kulinda heshima ya mchezo huu unaoongoza kuwa na mashabiki wengi duniani. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka leo ndani ya shirikisho. Nafikiri kutokana na vitendo vinavyoendelea kutokea leo, nimetumiwa sauti moja da shabiki yani ana entertain leo, jamaa, kila mtu abebe silaha sio nini, tukienda huko leo, unajua tukimkuta mtu wa timu hii, unajua anataja kabisa. Sasa nikaona stage iliyofika hii ilitumiwa na kiongozi mmoja wa timu, yani watu wanahamasishana, watu wabebe silaha kuja uwanjani kwa ajili ya mashabiki wa upande mwingine, atakayeonekana kakosea kwa bahati mbaya tukuja kwenye eneo lao halali yao. Sasa ujue ni stage mbaya sana hii.
Mchezaji mbaya. Alafu si unajua familia moja mnaweza kuwa mnashabikia timu tofauti. Kwa hiyo sio sehemu ambayo inapaswa kufumbiwa macho
Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatakiwa lazima ikemewe kwa vikali.
kabisa. Ni sana kuanza ubaguzi wa dini si wa nini. Ndio huyo ubaguzi wa timu ukishaanza utakuja baadaye tutaangaliana wewe dini gani. Ya, ni vitu ambavyo kila mtu anapaswa kuvikemea kwa nafasi yake.